Mungu wetu, kama hatujafikia vile viwango ambavyo ulitamani tukuabudu, Baba yetu tusamehe sana. Lakini ni shauku ya mioyo yetu kukuinua sana wewe, kukutukuza, kukupa sifa, heshima na mamlaka. Mungu wetu, wengine wanapenda kukaa kwenye vilabu vya pombe, wengine wanapenda kukaa kwenye vijiwe vya mizaha na umbea. Lakini wanao, haijalishi hali ya hewa, haijalishi nini, sisi tumekuja kwa sababu hapa ndipo ambapo tunapenda kukaa sana. Hatutamani kuondoka katika uwepo wako. Pengine ingekuwa hivi tu wakati wote, pengine ingeendelea tu hivi maisha yetu yote. Jumatatu, Jumanne, wiki nzima tuketi kwenye uwepo wako, tuhisi nguvu zako. Hakuna uzoefu mzuri, hakuna experience nzuri kama kuhisi uwepo wako. Mungu wetu, tunasikia raha sana pindi ambapo tunapata kibali cha kuja nyumbani kwako kutafakari matendo makuu umefanya kwenye maisha yetu. Wewe ni Mungu wa ajabu sana. Kuna wakati sisi tunaenda mbali sana na wewe, lakini unaendelea kutuita wanao. Kuna wakati ambapo hatufanyi vile umesema, lakini bado Mungu wetu, neema yako inatutosha sana. Na kurudishia sifa Mungu wangu kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu umepokea sifa na ibada. Asante kwa sababu uko hapa kupokea sifa na ibada. We give all the glory and honor. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Thank you, Jesus. Yeah. Ya Biblia utaacha moja tu, hiyo nyingine moja uitoe. Ile moja ndio ileta hapo yenye Biblia. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Thank you. Thank you, Jesus. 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 Amen. Amen. Shalom watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Za tangu mwaka jana niliwamisi sana. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya neema ya kipekee kupata nafasi ya kuwa hapa Jumapili ya leo. Ni neema ya ajabu sana sana. Pia ni shukuru mchungaji kwa sababu ya Kunipatia nafasi ya kuja kushiriki ibada nanyi Jumapili ya leo. Ninashukuru sana Baba kwa sababu ya nafasi hii ya pekee ambayo umenipatia. Mungu azidi kukubariki sana. Lakini pia na wewe ambaye hali ya kuwa tumekuwa na hali ya hewa ambayo ilikuwa inatatanisha kidogo, lakini umeona ni vyema uje ibadani. Mungu akubariki sana sana sana. Mimi sio mgeni sana hapa, labda kwa wageni naweza kuwa mgeni kwao, lakini wenyeji mimi sio mgeni. Tajitambulisha kwa ajili ya wageni. Mimi naitwa Mgina Lord, ni mwalimu wa neno la Mungu. Namtukuza Mungu kwa sababu ya huduma ambayo ameweka ndani yangu ya ualimu. Wakati nakuja leo asubuhi kuna kitu imenifurahisha sana. Najua nimekuja na pikipiki na mvua ilikuwa inanyesha. Sasa wakati tunatoka nyumbani na huyu jamaa wa pikipiki akaniambia, hii hali ya hewa jinsi ilivyo, naanza kufikiria labda ninunue zile jacket za mvua kwa ajili ya wateja wangu. Nikamwambia haina haja ya kununua hizo jacket za mvua kwa sababu mvua ikinyesha kila mtu itabidi ajipange sawasawa na uwezo wake. Mtu ambaye ana uwezo atachukua taxi, itampeleka mpaka sehemu anaenda na hatanyeshewa. Sisi wengine tutang'ang'ana tu hivi hivi na hizi pikipiki kwa sababu ndio uwezo wetu tunafika hapo. Sasa tunaongea naye nikawa najifunza kitu fulani kwenye maisha. Wapendwa, maisha sasa hivi yamegawanyika katika mafungu tofauti tofauti. Kila kitu unachagua kile ambacho unaweza. Unaona hawa wanafanya mambo ya usafiri. Ukienda hapo stendi mpya hapo, kuna gari ambazo zinaondokaga alfajiri za kwenda Dar es Salaam. Kuna gari ambazo zinaondoka jioni na kuna gari inaondoka saa 2 usiku. Hizo gari, kila gari wage na ina bei tofauti na nyingine. Wanaondoka alfajiri kabisa ni watu ambao uchumi haujakaa sawa. Wanaondoka mida ya mchana mchana ama jioni angalau kidogo wapo katikati katikati hapo. Lakini wale wanaondoka saa 2 usiku ni wale ambao pesa ipo ya kutosha. Sasa ukiangalia katika maeneo yote ya maisha, kila sehemu sasa hivi maisha yamegawanyika kwa namna hiyo. Unachagua kile ambacho unawezana nacho. Wangapi mnatumia vingamuzi vya TV nyumbani? Yeah. Nilikuwa naambia vijana pale kanisani, ukienda nyumba ya Mkristo ukakuta naangalia Arise and Shine ama Upendo TV, ujue hajalipia kingamuzi. Kama kalipia kingamuzi, hawawekagi hizo channel za mahubiri, hawaweki kabisa. Na uzuri vile vingamuzi sasa hivi wameweka kwa sababu wametofautisha bei. Kuna kile kingamuzi ambacho kwa mfano kama Azam, kuna kingamuzi ambacho ukilipia kile kifurushi, ukilipia hauwezi ukaona mpira, unaangalia tu hizo tamthilia, taarifa habari na nini. Na kuna kingine ambacho ukilipia unaangalia si taarifa habari na hizo tamthilia, lakini mpira uangalii. Alafu kuna kile ambacho ukilipia unaangalia kila kitu. Na sio wote tunaweza kulipia hivyo. Kila mtu waga anachagua kwenye nafasi yake. Yaani kila sehemu ya maisha sasa imegawanyika kwa mafungu ya namna hiyo. Yaani unafanya kile ambacho ama unachagua sehemu ambako wewe unaona kwamba inawezana misuli yako ya uchumi. Wale watu ambao tumesafiri tangu miaka hiyo ya nyuma nyuma kidogo, tunajua hapa Kigoma usafiri wa treni ilikuwa ni usafiri mkubwa sana kwenda Dar es Salaam. Mkubwa sana. Lakini sasa hivi pia kwenye treni wamegawanyisha gawanyisha mafungu ya nini ya gharama. Kuna sasa hivi kuna SGR, lakini kuna Express na kuna ile yetu ile ya zamani ile. Tunahitaji ile. Sasa ile ya zamani bei yake ni shilingi ngapi nauli? Hapa na Dar. 20 ngapi? 27. Yaani unasafiri kutoka Kigoma Dar es Salaam kwa 27,000. Sasa unajua adhabu yake ya kulipia hiyo 27,000 kwenye ile treni. Yaani ile treni kuna wakati mwingine unaweza watu wanaendaga na hata na majiko wanapika mule ndani mule. Yaani uwaga ni mtafutano kwenye ile treni. Unalipia siti yako umekaa, lakini kuna mwingine anakuja anakaa juu yako hapa. Na ukilalamika anakuambia usingepanda express. Lakini hivyo ndivyo jinsi ambavyo maisha yanatupeleka sasa hivi. Kila eneo la maisha limegawanyika sawasawa na uwezo wa mtu vile ambavyo anaweza akamudu.
Hata kwenye matumizi ya simu kuna bundles hizo, kuna kifurushi cha siku, kuna kifurushi cha wiki na kifurushi cha nini? Cha mwezi. Sasa kitu ambacho nimejifunza kuhusiana na mgawanyiko wa haya makundi yote, tuna makundi matatu. Kuna hili kundi ambalo bei yake ni ya chini kabisa, lakini pia tuna hili kundi ambalo bei yake ni ya juu kabisa, lakini pia tuna kundi hili ambalo bei yake ni ya wastani. Katika haya makundi yote matatu ya hizi huduma, kundi ambalo huwa lina watumiaji wengi lakini sio maarufu hilo kundi ni hili kundi la katikati katikati hapa, wastani. Watu wengi wanaweka vifurushi kile ambacho angalau sitaonekana mimi ni maskini sana, lakini ninaogopa pia kujikaza kwenye maumivu ya kuwa juu sana. Anatengeneza mazingira ambapo ataishi maisha ya wastani tu, yale maisha ambayo hamtamcheka kwamba wewe hauna kabisa, na hamtamcheka kwamba wewe unaumia sana kung'ang'ana kufika juu. Watu wengi hapa tumepita shuleni, wengi tumesoma hapa, na hata kama hujasoma sana lakini umesoma. Wengi hapa tulikuwa kwenye ile karatasi kibandiko matokeo pale shule, unachopigania usiwe wa mwisho, lakini pia misuli ya kung'ang'ana kuwa pale juu hauwezi. Kwa unachopigania unasema, hata wazazi walikuwa wamezoea hivyo na walikuwa wanaona ni kawaida. Ukimletea matokeo wewe ni wa labda tuseme darasa lina wanafunzi 100, alafu umeleta matokeo yako wewe ni wa kwenye 40 40 hivi. Mzazi anaangalia matokeo yake anasema angalau hujawa mwisho. Ni kwa nini? Haya ni mazingira ambayo kila sehemu ya maisha tumeanza kujitengenezea mazingira ya kuridhika na kuwa sehemu ya wastani. Kwa nini sehemu ya wastani? Kwa sababu sehemu ya wastani, kwanza unadhani kwamba hautachekwa kwa sababu uko chini. Lakini pia sehemu ya wastani unajua kabisa situmii nguvu nyingi sana wala siteseki kung'ang'ana kuwa wapi? Kuwa juu. Kwa kuna hali fulani vile ambavyo unaridhika, unasema afadhali mimi siko chini lakini pia siko juu na watu hawawezi kunicheka. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Hatari kubwa ni hii. Ni rahisi sana mtu aliye katikati kushuka chini kuliko kupanda juu. Rahisi sana. Mtoto ambaye anatoka wa 40 katika wanafunzi 100, mtihani unaofuata ukamkuta ni mtu wa 60 kuliko kuwa mtu wa kwanza. Ni ngumu sana. Ni ngumu kumtoa mtu nafasi ya 40 akajikuta yuko namba 1. Ni ngumu. Kwa hiyo mazingira ya kuridhika na maisha ya wastani ni roho ambayo shetani amepandikiza kwenye maisha ya Wakristo kuwafanya waendelee kubaki hivyo hivyo. Na matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni haya. Kazi unayofanya haivutiagi tena watu. Huduma unayofanya haivutiagi tena watu. Unaimbaga tu kwa sababu umepewa kipawa cha kuimba, lakini hatuvutiwagi tena. Unahubirigi lakini hatubarikiwagi tena. Una biashara yako lakini watu hawavutiwagi na biashara yako tena. Ni kwa nini? Kuna namna jinsi ambavyo adui amekwambia kwamba eneo ulilopo unastahili kuwa hapo hapo, using'ang'ane sana kwenda juu na wala usishuke chini sana. Tabia wanadamu wakizoea hawavutiwi. Tabia ya wanadamu wakizoea hawavutiwi. Hello? Sasa nataka niseme kitu kimoja. Haya, uzuri wa maisha ni kwamba hizi nafasi zote hakuna sehemu ambako unalazimishwa uchague wapi. Kila mtu kwa jitihada zake atajichagulia sehemu ambako misuli yake inamtuma kwenda. Leo hii ukichagua kwamba wewe ni wa kifurushi cha juu, ni sawa, uchumi wako utakwambia hivyo. Ukichagua kwamba wewe wa chini sana, ni sawa, uchumi wako utakwambia hivyo. Lakini ninachojaribu kusema ni nini? Kama unaridhika na uwastani kwenye maisha yako, uko kwenye hatari kubwa sana. Sana. Uwastani kwenye maisha yako ya kiroho, uwastani kwenye maisha yako ya kiuchumi, uwastani kwenye maisha yako ya elimu, kila kona ya maisha yako. Ukiridhika, wakati wanaimba kwaya hapa, ilikuwa ni kwaya ya watoto. Sio watoto, niseme ile jina lao, wanaitwaje? Ile kwaya waliimba, kama sijasahau, walikuwa wanasema kwamba sisi tumeitwa kuwa mikia na sio vichwa, sio watu watanipiga mawe hapa. Sisi tumeitwa kuwa vichwa na sio nini? Siku moja niko darasani hapa hapo chuoni, nikawaambia wanafunzi, jamani, sisi tumeitwa tuwe matajiri wakubwa sana. Baadhi ya wanafunzi wakawa wananiambia, mwalimu, sisi tunatakiwa tu tuwe angalau kidogo tuwe na uchumi wa kupata hela kubadilisha mboga, angalau kidogo familia iishi vizuri. Nikamwambia hamna.
Sisi tumeitwa kuwa vichwa na wala sio nini? Mikia. Na sababu ya kusema kwamba angalau niwe na maisha ambayo sitakosa chakula, lakini sitakuwa na mali nyingi ambazo wanasema tunaona wanaweka mageti makubwa. Hiyo ndio hatari ya kuwa na pesa nyingi. Nawaambia hivi, maisha ambayo sisi tunaishi leo, matokeo yake ni nini? Matokeo ya maisha ambayo tunaishi leo ni kuzoea uwastani. Nataka nizungumzie kitu kimoja. Shetani ametufunga sehemu hii kwa miaka mingi sana, sana sana. Leo hii hapa ndani kuna watu ambao anaweza kana anafanya kazi ya yuko tayari amke asubuhi, anavaa vizuri, anapendeza, anaenda kwenye kazi ambayo labda anaingiza shilingi 1000 kwa siku. Sawa? Lakini kuna kazi nyingine ambayo alikuwa anapaswa amke asubuhi, amevaa tu kaptula yake iliyopasuka na t-shirt yake iliyochoka, akapige kazi ambayo mwisho wa siku angeingiza shilingi 10,000. Lakini huyu mtu kachagua kufanya kazi ambayo itamuingizia 1000 kwa sababu anaamkaga asubuhi, amechomekea vizuri, ameng'aa, ananukia vizuri, anaenda akirudi, anarudi nyumbani, mnasema kwamba katoka kazini, lakini ukiangalia mfuko wake ana shilingi 1000. Na kuna mwingine anarudi ananuka jasho, amevaa kipensi na t-shirt yake ameikata mikono, anarudi mfukoni ana shilingi 10,000. Unajua tofauti yake ni nini? Huyu ambaye ana shilingi 1000 anasema kwa angalau sijakosa kabisa, afadhali nina 1000, lakini sing'ang'ani, sitafuti kwenda kutoka jasho ni utese mwili wangu, angalau nibaki hapa hapa. Unaona hiyo roho? Hiyo roho ndio imetushikilia kwenye maisha yetu sehemu zote, sehemu za kiroho, sehemu za kiuchumi, kila eneo la maisha tumeshikiliwa hapo. Mungu atuhurumie sana. Sasa leo nataka tujifunze mambo mawili tu kwa muda mchache sana. Mambo mawili tu ambayo adui huwa anatukamata, na sisi tuangalia namna gani tunaweza tukatoka kwenye huu mtego. Tuangalia mambo mawili ya msingi sana sana ambayo adui amekuwa akitukamata kwa muda mrefu na tumekuwa tukiishi maisha ya uwastani, ukawaida sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutasoma kutokea kitabu cha Samueli wa kwanza. Tutaketi hapa kwa muda wa kutosha kidogo kwa kitabu hiki cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza, tutaketi hapo kwa muda kidogo. Biblia yangu ni Habari Njema. Kama kuna mtu ana Biblia ile ya Kiswahili kile ambacho wengi wanatumia, akiwa anasoma atanisaidia sana. Hichi Kiswahili cha Habari Njema watu wengi huwa hawana hii Biblia. Tutaangalia sehemu ya kwanza ama tutaangalia jambo la kwanza, maeneo ambayo adui ameshika maisha yetu na tumekubali kubaki kuwa wa wastani, kuwa wa kawaida, kuwa wa eneo la katikati. Eneo la kwanza ni historia. Kama unaandika utaandika historia. Historia ndiyo jambo la kwanza ama silaha ya kwanza ambayo adui anaitumia kutushika tubaki kuwa wa kawaida kila siku, tubaki kwenye maisha ya viwango vya wastani kila siku. Adui anatumia historia. Tumia vipi historia? Unajaribu kufanya jambo fulani kwenye maisha, pengine labda unataka ufanye huduma, unasikia kabisa una wito wa kufanya huduma, lakini kipindi ambako umefanya maamuzi ya kusema kwamba mimi nataka niwe mtumishi wa Mungu, nimtumikie Mungu kwa viwango vikubwa, adui huwa anahitaga historia fulani kwenye maisha yako. Anakuonyesha baadhi ya watu kwenye familia yenu ambao walijaribu kufanya huduma na vikawashindaga. Unajaribu kufanya ka biashara, lakini anakuletea historia ya mjomba wako fulani ambaye naye alifunguaga biashara kama hiyo hiyo na vikamshinda. Wakati mwingine anakuletea historia zako wewe mwenyewe za mambo ambayo ushajaribu kufanya na ukashindwa. Lakini nataka niseme hivi, adui ni mjinga sana, kwa sababu tunapaswa tutambue kwamba historia ni kitu ambacho hakina uhai ndani yake. Historia ni kitu ambacho hakiwezi kusogea. Historia ni kitu ambacho hakiwezi kuzaa chochote. Historia ni kitu mfu. Lakini adui anatumia historia kama mbinu ama silaha ya kufanya ubakie kuwa wa kawaida siku zote. Unajaribu kung'ang'ana na hiki na hiki, lakini anakuonyesha kwenu hamjawahi kufanyaga hiki na hiki. Unajaribu kujikwamua labda kiuchumi na nini, lakini anakuonyesha kwenu waga mkijitahidi sana mnafikiaga na hapa ndio waga mwisho. Na tabia ya historia huwa inamtengenezea mtu identity. Historia ina tabia kumtengenezea mtu utambulisho. Sema utambulisho. Historia ina tabia kumtengenezea mtu utambulisho. Ndio maana unasikia kuna watu wanasema kwamba Sisi uwaga hatuvukagi form 4. Tukisoma sana mwisho wetu uwaga ni darasa la 7. Tukizaa sana uwaga mwisho ni watoto watatu tu. Tukisogea sana uwaga tunamiliki hiki na hiki tu. Sisi hatuvukagi hapa. Ukisikia mtu anatumia kauli za kusema kwamba huwa tunafanya hivi na hivi, maana yake ni nini? Historia imekwisha mtengenezea utambulisho. Ukiingia kwenye huu mtego wa kutengenezewa historia, kutengenezewa utambulisho na historia ni mtego mbaya sana. Sana sana sana. Najaribu kufanya hivi na adui huwaga ni mjinga, anakuletea wale watu ambao unaona kabisa ni watu wa karibu, unasema kabisa huu ni mfano hai. Kama mama yangu mwenyewe hakuwahi kusoma, inakuletea mfano mwingine, anakuambia hivi, kama shangazi zangu wote waliolewaga na wakaachika, mimi nitaolewa kweli? Historia, wapendwa, ni kitu ambacho hakizai, hakisogei, hakina pumzi ndani yake. Nataka niwaambie leo hivi, kinachofanyaga tusogee na tubaki wa kawaida ni historia, iwe nzuri au mbaya. Unaweza mkadhani historia mbaya tu ndio inafanyaga mtu asogee. Hata historia nzuri inafanyaga mtu asogee. Mimi nakutanaga na wazee katika mambo ya huduma. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao huwaga si huwezi ukanitikisa kwenye mambo ya huduma kwa sababu ya historia. Kuna wazee unakutana nao wanakuambia hivi, nyie basi mnahudumu? Enzi zetu tulikuwa tunapeleka injili mashambani huko kwa miguu, enzi zetu. Sasa hizi gari zote tuko nazo, tutembee kwa miguu. Wanakuambia enzi zetu sisi tulikuwa tunakesha, tukiamka kwenye kukesha tunahamia kwenye ibada nyingine, ikimaliza ibada tunaingia kwenye mkutano wa injili. Jamani, mlikuwa mnafanya huduma ama mnajitesa? Sema hata roho na akili zimtumikie nani? Sasa nikwambie kitu kimoja, habari ya kutumia historia yako ya zamani haiwezi kulibadilisha kanisa. Habari ya kutumia historia yako ya zamani haiwezi katubariki kanisani, haiwezekani. Historia itakushikilia pale pale. Kuna wazee pale kanisani kwetu wanasemaga, wanaimba kwaya. Sisi enzi zetu tuliimbaga kwaya. Mtu anakuambia enzi zangu mimi. Unajua hatukatai kuheshimu historia, lakini usibaki mahali ulipo kwa sababu unajua kuna kitu ulifanyaga. Unayo nafasi ya kuendelea na kufanya zaidi ya kile ambacho ulifanyaga kule nyuma. Ukiendelea kushikilia ukasema enzi zangu, enzi zangu, vijana wenzangu, hiyo neno enzi zangu hailipi kodi ya nyumba. Hiyo neno enzi zangu hainunui debe la unga ndani. Hiyo sema enzi zangu, hiyo enzi zangu haishushi wingu. Hakuna. Mungu anachoangalia ni mahusiano yako wewe na yeye sasa hivi yako vipi? Wangapi walianzaga vizuri na wakamaliza vibaya? Wengi. Wengi. So mtu asije akakutisha akwambia nyie mnafanya huduma, sisi enzi zetu. Mwambie tuangalie enzi zako sasa hivi uko wapi? Na wengi wanaosemaga enzi zangu, ukiangalia maisha yao ya wakati huu ambao wanasema enzi zangu waga ni mabovu. Wengi maisha yao ni mabovu. Anabaki anashikilia tu historia, anasema mimi enzi zangu, anajipiga kifua, mimi enzi zangu. Hakuna enzi zako. Sasa hivi unaishije wewe na Mungu? Kwa hiyo historia waga inamshika mtu suruali namwambia usiende. Uliwahi kujaribu na ukashindwa. Inamwambia ushafanyaga mengi zaidi, huna haja kuongeza mengine. Wapendwa, historia iwe nzuri au mbaya isikushikilie. Isikushikilie. Kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, sisi wote hapa ndani kwenye familia zetu kuna chumba cha historia mbaya. Uongo kweli? Hakuna familia ambayo inakosa historia mbaya. Kama hamna historia ya uzinzi kwenu, mtakuwa na historia ya uchawi. Kama hamtakuwa na historia ya uchawi, mtakuwa na historia ya udokozi. Kama sio historia ya udokozi, mtakuwa na historia ya taraka. Kama sio historia ya talaka, mtakuwa na historia ya mikosi na kutofanikiwa kwenye biashara. Kila familia ina kaupande fulani ambako ni kabaya. Ukichagua kushikiliwa na historia, hakuna sehemu ambako utaenda. Hakuna. Hakuna. Na usikubali historia ikakutambulisha. Haijalishi babu zako walikuwa wanaabudu mizimu, haijalishi ndugu zako wameachika mara ngapi kwenye ndoa zao, isikupe utambulisho. Kataa. Oh, mama yako iko hivi na hivi na hivi. Kataa, waambie mimi sio huyo tena. Maana neno la Mungu linatuambia hivi, ukiwa ndani ya Kristo ya kale yamefanyaje? Ni aibu sana kuona Mkristo ambaye yuko kanisani na anakuja kila siku Jumapili na bado ameshikwa na mahistoria. Maandiko yanasema hivi kwamba na wote waliompokea Kristo walipewa uwezo wa kufanyika nini? Ukiwa mwana wa Mungu, manake kiroho umetoka kwenye familia hiyo ya mahistoria. Hakuna mtu ambaye ni mwana wa Mungu na bado amefungwa na mahistoria ya familia. Hakuna.
Wakati mwingine mapepo ya mafamilia yanatushika kwa sababu na sisi tumekubali kushikwa. Ukienda sehemu unasema nataka niongeze hiki, na usinichukue vibaya. Unapata babu amekufa. Alafu alivyokufa babu akaacha amesema hivi, ukizaa mtoto wa kiume wa kwanza mwite jina langu. Sisemi kama ni kitu kibaya, lakini nataka nikutahadharishe sana. Nataka nikutahadharishe sana sana. Babu amekufa, lakini alisema hivi, ukipata mtoto wa kwanza wa kiume mwite. Historia inatoa jina sasa. Historia inatoa nini? Jina. Imeacha, imeshasema kabisa kwamba mtoto akizaliwa mwite nani? Sisemi msiwape majina babu zao, lakini tuwe makini sana. Maana maandiko yanasema hivi, kila ambacho Adamu alikipatia jina ndicho kinaitwa hivyo mpaka sasa. Mtoto anaitwa Yatapita. Hayapiti. No. Hayapitagi. Yatatembea naye siku zote. Sasa wapendwa, moja kati ya mtu ambaye hunivutia sana kwenye maandiko huwaga ni Daudi. Daudi huwa ananibariki sana sana. Ukisoma maandiko, Daudi alikuwa anatokea kwenye familia ya wastani kabisa, familia ya kawaida kabisa. Babake na Daudi alikuwa ni mtu wa kawaida sana, alikuwa ni mtu wa wastani sana sana. Maandiko wakati anaanza kumzungumzia babake na Daudi Yese, yanamtambulisha kama mtu wa kawaida sana, kama vile mimi na wewe tu, watu wa kawaida mno. Samueli wa kwanza 17:12 inasemaje? Pale mtu anisomee kile Kiswahili ambacho watu wengi wanacho. 12 inasemaje?
Kwanza 12.
Kumbe upo.
Tupo.
Upo.
Ipo.
Shakutafuta huko sijakuona, kumbe uko juu.
Samueli wa kwanza 12:17.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, leo je, si mavuno ya ngano?
Aha. Daudi. Inaanza na Daudi. Samueli wa kwanza 17:12.
17:12.
Aha.
Neno la Mungu linasema, basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi wa Bethlehemu ya Yuda, aitwaye jina lake Yese.
Inasemaje? Aha. Sikia, anatambulishwa kama mtu wa kawaida sana. Hakuna cheo chochote ambacho kinaambatanishwa na utambulisho wa Yese. Yese anatambulishwa kama mtu wa kawaida sana. Anasema hivi, naye Daudi alikuwa mwana wa Yese yule Mwefrati, mtu wa Bethlehemu ya nini? Ya Yuda. Halo. Huyu Yese alikuwa si chochote, alikuwa ni wa kawaida sana. Daudi anatambulishwa kwamba anatokea familia ya kawaida sana. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja wapendwa. Miaka hiyo ya zamani zamani, utajiri mkubwa kwa familia ilikuwa ni mifugo na watoto. Hata wakati sisi tuna miaka ya nyuma nyuma hapo, sisi ambao ni wakongwe wakongwe tunajua kabisa kwamba utajiri wa baba ni watoto wengi na mifugo mingi. Sasa nataka muone kwa namna gani jinsi ambavyo familia ya Yese ilikuwa ni ya kawaida sana, sio kwa habari ya watoto wala kwa habari ya mifugo. Alikuwa ni mtu wa kawaida sana, mtu wa wastani mno. Endelea, anasemaje?
Anaendelea kusema,
Aha.
naye huyo alikuwa mwana wa nane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli, na mkongwe miongoni mwa watu.
Naye alikuwa mzee siku za Sauli Aha.
13. Nao wale wana watatu wa Yese waliokuwa wakubwa walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani.
Subiri. Sasa tumekwisha angalia upande mmoja wa historia ya familia ya Yese, walikuwa ni watu wa kawaida sana. Ana watoto wachache, watoto 8. Lakini tunakuja kuangalia upande wa mifugo. Huyu baba Biblia anatuambia pia hata kwenye mifugo alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Nataka unisomee soma mstari wa 16. No, usome 16. Nataka tuende mbele kidogo. Soma mstari wa 20.
Mstari wa 20, neno la Mungu linasema, Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile akaenda.
Subiri. Wapendwa, hiyo huko tumelukia mbele kidogo, lakini nitapazungumza. Nilikuwa nataka hiyo neno kwamba Daudi akawacha kondoo kwa mchungaji. Hii inatuambia kwamba Daudi alikuwa anachunga kondoo wachache sana. Kondoo ambao wana uwezo kuachiwa mchungaji mmoja, au kondoo ni nini? Ni wachache sana. Na kaka yake na Daudi anathibitisha kwamba hao kondoo walikuwa ni wachache. Soma 28.
28, neno la Mungu linasema, naye Eliabu Mkubwa wake alisikia hapo akiongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani?
Akasemaje? Eliabu anagongelea msumari, anaonyesha familia yao walikuwa ni watu wa kawaida mno. Anasema wale kondoo wachache umemwachia nani? Na Daudi wapendo alikuwa ni kijana kadogo sana. Kwa hiyo kama Daudi alikuwa anaachiwa mifugo achunge, lazima mifugo ilikuwa sio mingi. Wale ambao mmeenda kwa Wasukuma mnajua. Wasukuma wakienda kufuga kondoo na mbuzi na nini kule porini wanakaga mwezi mzima, miezi miwili. Alafu wanachofanya waga wanapishana, wanapiana zamu. Zamu yako ikiisha unarudi nyumbani, wanaenda wengine. Maana ile kazi waga ni ngumu sana. Wale ambao wamechunga wanajua kazi ya kuchunga jinsi ilivyo ngumu. Lakini Daudi alikuwa anachunga kondoo wachache tu. Hakuwa mchungaji wa kondoo wengi. Alikuwa ni mchungaji, lakini mchungaji wa kondoo wachache sana. Nataka nikwambie kwamba kuchunga kwa kondoo Daudi ilikuwa ni kuandaliwa kwa kile ambacho Bwana alikuwa anamwandalia mbeleni. Ndio maana Daudi katika historia yake yote, wakati Samueli anakwenda kupaka mafuta nyumbani kwao, anauliza Yese, wanao wako wapi? Akaleta wanawe wote 7. Lakini Daudi alikuwa hayupo. Maandiko yanatuambia alikuwa wapi? Anachunga wale kondoo wachache. Kwa hiyo historia ya maisha ya kwao Daudi ilikuwa historia mbaya sana, historia ya kifukara, historia ya kimaskini. Lakini hapa sio sehemu ambako Daudi alikubali kuketi. Nataka tuende moja kwa moja katika hatua ya pili. Tuende moja kwa moja katika hatua ya pili. Wakati Daudi sasa Daudi yuko polini anachunga kondoo, anachunga wale mbuzi. Kuna kitu kimoja ambacho Daudi alifanya na ndicho ambacho nataka sisi wote tujifunze zaidi katika ibada ya leo. Nataka turudi sasa kwenye historia hii ya Daudi na tuisome vizuri. Tulikuwa tunaruka tuguseguse sehemu kadhaa ili tuingie ndani zaidi kwenye somo. Naomba turudi sasa unisomee mstari ule wa 16. Soma mstari wa 16 sasa.
Mstari wa 16 neno la Mungu linasema, naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku ya 40.
Ndiyo. Aha.
17 Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanaye,
Sasa historia inaanzia hapa.
haya sasa uwachukulie ndugu zako efa yabisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako, ukampelekee akida wa 1000 yao jibini hizi 10, ukamwangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu yao.
Aha. Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Sasa tunajua wengi tunajua story hii ya Daudi kwenda vitani na kupigana na Goliati. Tumeangalia upande wa kwanza, historia ya Daudi haikuwa historia nzuri. Na nimesema kabisa kwamba jambo moja ambalo shetani huwa anatukamata kwenye maisha, huwa anatuletea historia zetu. Juzi nilikuwa kwenye mtandao nikaona ka clip kamoja kalinichekesha sana. Jamaa ni vikatuni, hichi katuni kimesimama mbele ya shetani kinamwambia shetani, wewe tabia yako ukitaka kutuweza unatuleteaga historia za mambo ambayo tumekwisha fanyaga huko. Zile dhambi zote ambazo tushafanyaga, waga ndo unatuletea hizo picha kichwani tukumbuke. Sasa na mimi leo nataka nikukumbushe historia yako. Kile katuni kinamkumbusha shetani, kinamwambia hivi, wewe si ndio wa kwanza kutupwa wewe. Alafu kinamwambia wewe si ndio wa kwanza kuwa blacklisted wewe. Si Mungu alikublacklist. Yaani huyu jamaa anamuonyesha shetani kwamba wewe unatuleteaga historia zetu za nyuma, lakini na wewe historia yako ni chafu. Kwa kama kuna mtu ana historia chafu kuliko hata sisi ni wewe. Sasa Daudi ameshashinda mtego wa historia. Tunaangalia hatua ya pili. Hatua ya pili wapendwa, kama unaandika pale, shetani huwa anatukamata sehemu hii, kujilinganisha. Kujilinganisha. Hii ni eneo ambalo watu wengi sana tumeshindwa kupiga hatua na kusogea mbele kwa sababu ya hii tabia ya kujilinganisha. Kujilinganisha ni tabia ambayo inaweza ikaonekana kama ni kitu cha kawaida sana, kama mtu anataka ajipime ni wapi amefika. Lakini nataka nikwambie leo kabla tujaendelea na kitabu kusoma, sehemu nzuri sana ya kujipima ni kupitia wewe mwenyewe. Mtu sahihi wa kujilinganisha naye ni wewe mwenyewe. Ukitamani kujilinganisha uimbaji wako na mtu mwingine, wewe ni waovyo, wewe hujui kabisa. Ukijaribu kujilinganisha uwezo wako wa kuhubiri na kufundisha na mtu mwingine, wewe ndo wa mwisho zaidi. Ukijaribu kujilinganisha uchumi na watu wengine, wewe ndo bure, ndo fukara zaidi. Kila namna ukijaribu kujilinganisha na mtu mwingine, utavunjika moyo sana. Mtu sahihi wa kujilinganisha naye ni wewe mwenyewe.
Limoso, mtu wa kwanza kujilinganisha naye ni wewe mwenyewe. Chukua wewe wa mwaka jana umweke hapa, na uchukue wewe wa mwaka huu muweke hapa. Angalia yule wa mwaka jana alikuwa anaombaga dakika 20, wewe wa mwaka huu unaombaga dakika ngapi? Angalia yule wa mwaka jana alikuwa na uwezo wa kusoma hata sura nzima ya maandiko, wewe wa mwaka huu unasoma sura ngapi? Yule wa mwaka jana alikuwa na uwezo angalau kwa siku anaingiza shilingi 5,000, wewe wa mwaka huu unaingiza shilingi ngapi? Mtu sahihi wa kujilinganisha naye ni wewe mwenyewe. Ukijilinganisha na mtu mwingine lazima tutavunjika moyo, lazima. Kuna watu wanakushinda hadi dhambi. Yaani ukisema ujilinganishe nao wanakushinda kila kitu yani. Anakushinda hadi dhambi. Kwa hiyo kujilinganisha, chagua kujilinganisha wewe na wewe. Yaani usiweke mtu mwingine wa kujilinganisha naye. Kataa kabisa habari ya kujilinganisha. Utasema sasa mimi ngoja nijilinganishe na mtu fulani. Wewe mwaka jana ulikuwa unaomba kwa dakika 10, mwenzio anapiga masaa 6. Vitakushinda, utavunjika moyo na utaviacha. Mwenzio kwa siku aikamata nyaraka ya Paulo anasoma Warumi sura yote inaisha. Wewe uking'ang'ana sana mistari 10 unasinzia. Unataka ujilinganishe na mtu wa namna hii? Ni rahisi sana kutoka katika hali ya kawaida kama utajilinganisha wewe mwenyewe. Unasema nilikuwa naomba dakika 15 mwaka jana, basi mwaka huu wacha niongeze dakika 15 zingine angalau niwe naomba nusu saa. Ni rahisi sana. Ulikuwa unasema kwamba na uwezo wa kutunza 50,000 kwa mwezi mwaka jana, lakini basi mwaka huu niongeze hata 20,000 nitunze labda 70. Ni rahisi sana kuendelea. Lakini ukitaka ujilinganishe na mtu mwingine atakushinda kila kitu, kila kitu. Mtego mwingine ambao Daudi ulimsaidia kutoka kwenye hali ya kawaida ni kwa sababu Daudi hakuchagua kujilinganisha. Nataka tujifunze kitu hapa tunapoelekea kumaliza hii habari. Tumesoma sasa mwanzoni, tumeambiwa habari ya vita. Majeshi ya Israel yameweka kambi kwa ajili ya kupigana na Wafilisti. Na maandiko yanatuambia hivi, kila siku asubuhi kwa siku 40. Huyu Mfilisti alikuwa anaamka asubuhi na jioni analitukana taifa la Bwana. Kila siku kwa siku 40. Ina maana hii hali ilianza kuonekana kama ni kitu cha kawaida. Watu wakaanza kuzoea. Mfalme pamoja na wanajeshi wake wote wamejificha. Wameanza kuona sasa sisi kwa sababu hatuwezi kwenda kupigana naye na hatuwezi kurudi nyumbani, ni heri tubakie hapa katikati hapa. Nyumbani kule wanawake wetu na watoto wetu wanajua baba zetu wameenda vitani, kumbe baba na wanajeshi wote wamefanyaje? Wamejificha, hawaendi kupigana. Wanatafuta ile hali ya uwastani kwamba siendi kupigana na Goliati, lakini sirudi wapi? Nyumbani. Wamejificha. Maandiko yanasema hivi kwa siku 40, huo ni zaidi ya mwezi, siku 40. Goliati mwanaume anaamka kila siku asubuhi anawatukana, ikifika jioni anarudi tena, na ile kuwatukana alikuwa anawachokonoa ili watoke kwenye mapango walikojificha waje. Napenda historia ya Gideoni. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inatuambia hivi, na malaika wa Bwana akamtokea Gideoni, alikuwa kwenye mapango amejificha, anapepeta ngano, anakimbia Wamidiani. Malaika wa Bwana alivyomtokea Gideoni kwenye mapango akamwambia hivi, e shujaa. Kuna kitu napenda sana kwenye historia ya Daudi. Fungua pale Waamuzi 6:12. Nionyeshe vile ambavyo maisha yanaenda. Soma pale Waamuzi 6
Waamuzi 6:12, neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Ndio. Aha. Imagine huyu anayeambiwa Bwana yu pamoja nawe e shujaa amekutwa amejificha kwa sababu ya uoga. Lakini Bwana anamwambia hivi, Bwana yu pamoja nawe e shujaa.
Gideon shujaa.
Unajua hata kama ingekuwa ni wewe umejificha kwa sababu ya uoga na Bwana akwambia hivi, Bwana yu pamoja nawe e shujaa. Ilitokea hivi kwa Daudi. Wakati ambako Samueli anataka kupaka mafuta kaka zake na Daudi, Bwana akamwambia hivi, mimi siangalii vile ambavyo wewe unafanyaje, unatazama. Na ndivyo jinsi ilikuwa kwa Gideoni. Gideoni anajitazama yeye mwenyewe binafsi, lakini Bwana akimwangalia Gideoni anaona kuna jambo kubwa sana ndani yake. Anamwambia Bwana yu pamoja nawe e shujaa. Endelea.
13.
Aha.
Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi.
Aha. Subiri sasa Philbert, tutaendelea. Nataka niseme kitu. Hivi ingetokea kwako sasa umekutwa kwenye pango umejificha kwa sababu ya uoga na Bwana anakuambia hivi, Bwana yu pamoja nawe e shujaa. Jambo la kwanza ambalo lingekuvutia zaidi hapo ni nini kwenye hiyo sentensi yake? Eh? Kuna mambo mawili yamesemwa hapo, niko pamoja na wewe, lakini neno lingine amemwita nani? Shujaa. Jambo gani lingekusisimua zaidi kati ya haya mawili? Kuitwa shujaa, si ndivyo?
Unajiuliza kwamba kama nimejificha na huyu ana uwezo wa kuona ushujaa ndani yangu, ni nini ambacho ameona? Lakini ajabu zaidi ni jibu la Gideoni. Filibert, rudi nyuma kidogo usikie vile ambavyo Bwana amemuita shujaa. Gideoni anajibu nini? Rudi nyuma pale usikie. Anasemaje?
Gideoni akamwambia, "E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi."
Gideoni hataki kuzungumzia habari ya ushujaa, anasema mimi sio shujaa. Utakuwa umekosea mtu. Mimi sio shujaa. Gideoni anakataa kabisa. Anaenda yale mawili ambayo Bwana amesema kuwa pamoja nanyi, lakini pia shujaa. Gideoni amechagua hili lingine la kuwa pamoja nasi. Ili habari ya kuwa shujaa hataki kabisa. Kwa nini? Gideoni kuna kitu ambacho anakwenda kuzungumza pale chini. Aha, anamwambiaje?
Ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Ndio. Aha.
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Historia hiyo. Ndio. Aha.
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani.
Ndio. Endelea, endelea.
14.
Aha.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe.
Subiri. Mimi napenda sana Biblia. Sikiliza vile ambavyo mazungumzo ya Mungu na Gideoni yanaenda. Mungu amekuja hivi, anamwambia hivi Gideoni, wewe ndugu yangu, wewe ni shujaa. Sawa sawa eh? Akamwambia wewe ni shujaa na mimi niko pamoja nanyi. Gideoni akamkwepa kisanii kabisa, anamwambia hivi, kama wewe uko pamoja nasi, mbona haya ametupata? Alafu wakati Bwana anarudi tena kwenye mazungumzo kujibu, Bwana anamrudisha kwenye njia ile ile ya kwanza. Mimi sizungumzii habari za mambo yaliyopita, sizungumzii historia, lakini mimi nakutazama wewe. Najua wewe ndio shujaa, achana habari za babu zako, sijui umesimulia nini, najua wewe ndio shujaa. Mungu anasemaje? Anamwambiaje?
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu.
Aha. Mwanzoni amemwita shujaa, sasa hivi anamwambia hivi, enenda kwa uwezo wako. Ina maana Bwana akimwangalia Gideoni anajua kuna uwezo ndani yake.
Huu.
Akiangalia Gideoni anajua kwamba huyu Gideoni ni shujaa kabisa, lakini kuna shida na Gideoni, kuna kitu kinaendelea kwa Gideoni. Kwa nini Gideoni amekuwa wa kawaida sana? Kwa nini Gideoni amekuwa ni wa wastani sana? Kuna kitu kinaendelea kwa Gideoni. Sikiliza, anasemaje?
Ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Yaani nimejificha na nikaokoe taifa zima. Mimi nimejificha, mimi mwenyewe binafsi nimejificha na ananituma nikaokoe taifa zima. Aha.
Je, si mimi ninayekutuma?
Aha.
Akamwambia, E Bwana,
Sikiliza sasa Gideoni. Aha.
nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Nitawaokoa vipi hawa Israeli? Aha.
Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase,
Mnasikia sasa kitanzi cha Gideoni? Hapa ndiko Gideoni ambako alikuwa amekamatwa. Nimesema hivi, shetani anatushika wapi? Anatushika kwenye roho ya kutamani kujilinganisha na wengine. Gideoni anamwambia hivi, Bwana unanitumaje mimi nikijilinganisha ukoo wetu, sisi ukoo wa Manase, sisi ndio hali ya chini sana. Bwana anakuita ukamtumikia, lakini unasema kwamba mimi jinsi nilivyo pale kanisani na mimi ndio mtu ambaye kipato changu ni kidogo kabisa, hivi wataniheshimu nikiongea, hivi watanisikiliza. Sikiliza nikwambie mpendwa, kinachokuzuia usisonge mbele kwa sababu umeshikwa kwenye hali ya kujilinganisha na wengine. Kuna vile ambavyo Bwana anaona ndani yako sivyo ambavyo watu wanaona. Gideoni anamwambia hivi, Bwana, sisi kwetu ukoo wetu ndio mdogo zaidi. Anaendelea anasemaje Gideoni?
na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
My God, my God, my God. Yaani Mungu atusaidie sana. Yaani Gideoni sio kwamba ukoo wake tu ndio mdogo, lakini hata ndani ya ukoo wake. Halo. Sio kwamba Daudi baba yake familia yao ndio ilikuwa maskini sana, lakini hata ndani ya familia yao Daudi, yeye Daudi binafsi ndio alikuwa mdogo kuliko wote, ndio alikuwa duni kuliko wote, lakini Bwana alivyomwangalia ndio aliona mfalme kuliko wote. Mungu atusaidie sana. Gideoni anamwambia hivi, Bwana, tazama, ukoo wetu sisi katika Israeli ndio ukoo mdogo sana. Lakini sio tu ukoo wetu, ndani ya familia yangu ya baba yangu mimi ndio yule duni kuliko wote. Na usikute ndio maana alipewa kazi ya kwenda kupepeta ngano. Ukiangalia kwenye familia, mtoto anayeachiwaga achunge maharage ni yule ambaye tunamchukuliaga poa sana. Mtoto mkorofi nyumbani apewage achunge maharage, ni aidha mkute ameungua ama mkute amefanya vitu vyake vingine. Lakini yule mtoto ambaye waga amezubazuba ndo namwambia sasa wewe leo usitoke. Hakikisha maharage yameiva. Gideoni anapewa kazi ya kwenda kupepeta ngano. Nadhani hii ndio ilikuwa kazi ya chini sana. Anaambiwa akapepete ngano. Lakini huyu Gideoni anakutana na Bwana na Bwana anamwambia hivi, wewe hii si kazi yako.
Kazi sio kupepeta ngano, una kazi nyingine tofauti na hii. Wakati Daudi yuko polini anachunga mbuzi na kondoo, wapendwa, Bwana anazungumza na Daudi, anamwambia hivi, Daudi, hii kazi ya kuchunga kondoo na nini sio yako, mimi nataka ukachunge taifa. Wakati Daudi yuko kule polini, sikiliza niseme hivi, kama Daudi angechagua kubaki kule polini anachunga kondoo, tusingekuwa tunamsoma Daudi leo. Kama Daudi angechagua kubaki kule polini, tusingekuwa tunazungumza habari zake leo. Daudi ni shujaa kwa sababu alitoka polini akaja vitani. Swali langu ni hili wapendwa, polini na vitani ni wapi mfalme anapaswa kuwa? Polini na vitani ni wapi mfalme anapaswa kuwa? Vitani. Mfalme anapaswa kuwa vitani. Kwa hiyo Daudi alikaa akajilinganisha, akasema uwezo wangu, uwezo nilionao nikijilinganisha mimi sio wa kushika fimbo nichunge kondoo. Uwezo nilionao mimi ni kukaa kwenye kiti cha enzi. Mungu anamwangalia Gideoni, anaona Gideoni, uwezo ulionao ndani yako sio wa kujificha kwenye mapango. Uwezo ulionao ni kuwa mwamuzi wa taifa la Israeli. Shida ilikuwa inamsumbua Gideoni ni kujilinganisha. Mungu atusaidie sana. Turudi kwenye habari za Daudi. Nisomee mstari wa 28, ile sura tunayosoma, sura ya 17, Samueli wa kwanza 17. Nisomee mstari wa 28.
17:28, neno la Mungu linasema hivi. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawa juu ya Daudi.
Ndio.
Akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakijua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita.
Wapendwa, wanaoanza kukulinganisha waga sio watu wa mbali sana. Mtu wa kwanza alianza kumlinganisha Daudi alikuwa ni kaka yake wa ndani wa nyumbani kwao. Ukinuka na kawazo kako fulani unataka kufanya, wanaoanza kulinganisha ni wale watu wa karibu yako. Unasema wakusoma utakuwa wewe. Hawa wanaosemaga hivi wapendwa, huwa watoki mbali. Naambiaga watu kila siku, hata Yesu waliokuwa na mdhihaki wa kwanza walikuwa ni kaka zake, wale ndugu zake nyumbani. Watakuwa anza kulinganisha. Unajua sisi ambao tunatembea na Bwana, tunaotembea na maono ya kiungu, kuna wakati kiukweli kabisa ukianza kumuelezea mtu maono ulionayo, anaweza kahisi kama umekuwa mwenda wazimu. Ukianza kumwambia mipango ulionayo, anasema huyu jamaa ameanza kuwa mwehu. Wanaweza kukufunga kamba wakahisi umechizika. Lakini kuna namna vile ambavyo unaona mtu mwingine hawezi kuona. Kuna vile ambavyo unamuelezea mtu. Ninaamini kabisa pindi Pastor Enoch anawaza majengo kama hili, kuna watu wanakuona kama mwenda wazimu, wanasema hivi, kwa uwezo wako na elimu yako na akili yako unaweza simamisha jengo kama hili? Ni kwa sababu gani? Kila mtu ana tabia ya kumlinganisha mtu na kitu ambacho anatamani kufanya. Ukisema kwamba unataka kufanya biashara, mtu anakusikiliza vizuri kama anataka kusupport, lakini mwishoni anakuambia wa kufanya biashara utakuwa ni wewe. Na ni kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu wanajua kabisa kwamba ulicho nacho ndani yako hakina uwezo wa kubeba kile ambacho unafikiria kufanya. Lakini Mungu akiangalia anajua kabisa una nafasi kubwa kufanya kile ambacho unafikiria kufanya ndani yako. Kaka yake akamwambia hivi, mimi najua ni kiburi tu. Kilichomkasirisha kaka yake hapa, watu wengi tunaweza tukadhani kwamba kilichomkasirisha kaka yake ni kwamba alikuwa anampenda sana Daudi, si ndivyo? Ukisoma historia unaweza kuhisi kwamba Daudi kaka yake alikwazika kwa sababu Daudi amekuja, lakini kaka yake, wacheni wape siri hii, kaka yake anamjua Daudi vizuri. Ni sawa sawa na stori ya Yusufu na ndugu zake. Unajua kwa nini ndugu zake walimchukia? Kwa sababu ndugu zake walikuwa wanamjua Yusufu vizuri. Kuna watu wapendwa, ukimruhusu afanye mtamsahau. Kuna watu kabisa wanakuzuia usifanye mambo kwa sababu wanajua ile potential iko ndani yako. Wanajua ule uwezo ambao unabeba ndani yako. Sio wote kwamba eti wanakutakia mema. Wengine wanakuzuia usifanye kwa sababu wanaogopa kesho yako. Iko hivyo. Kuna watu wanajua kabisa ukipata nafasi ya kufanya wewe ufanani nao tena. Mungu atusaidie sana. Sasa kuna kitu ambacho kinanifurahisha. Soma 31.
31, neno la Mungu linasema, na maneno hayo aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamwelezea Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita.
Ndio.
32.
Napenda hii 32 naipenda sana.
Daudi akamwambia Sauli.
Daudi anamwambia Sauli mfalme, mfalme amejificha. Daudi anaongea na mfalme.
Asizimie moyo Yeyote kwa ajili ya huyu.
Aka kabwana mdogo kameacha kondoo kule ndo kanakuja kuambia watu wa vita kwamba asizimie mtu yeyote kwa sababu ya huyu jamaa anayetukana Bwana wa majeshi.
Mimi ni mtumishi wako, nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
What?
33.
Yaani subiri. Hivi mnasikia anachokizungumza Daudi? Siku 40 asubuhi na jioni Mfilisti anatoka kutukana jeshi la Bwana na watu wameogopa, wamejificha, lakini kajamaa kametoka kuchunga mbuzi na kondoo, kanakuja kanamwambia mfalme kwamba hii tenda niachie mimi. Ili swala niachie mimi, huyu mtu namshughulikia mwenyewe, niachie mimi. Unajua nimewaambia hapa kuna wakati ambako tunasema maono tulionayo na wanaotusikiliza wanasema umekuwa mwehu. Umekuwa mwenda wazimu. Unasema mipango ya biashara ulizonazo, mtu anakusikia anasema huyu ni mtu anatakiwa apelekwe kwenye chumba cha maombi huyu. Wanakuongelea anasema ni kama ndugu yake fulani amemloga, kichwa chake hakiko sawa saa hizi. Ni kwa sababu ya kile ambacho anazungumza. Kwa mtu yoyote angesikia haya maneno ya Daudi angesema Daudi ameanza kuwa mwehu. Daudi anaambia majeshi ya Israel, watu ambao wana mazoezi ya vita, anawaambia hivi, Daudi anawaambia hivi, mimi niachieni hii shughuli, mimi nitashughulika naye. Siku 40 wameshindwa, lakini yeye siku moja anawaambia hivi, mimi nitashughulika naye. Endelea.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi.
Sauli anaanza sasa kumlinganisha Daudi na Goliati. Nimesema hiki ndiko kitanzi ambacho kinatufanya tuwe wa kawaida kila siku. Ina maana kabla Sauli kuanza kumlinganisha Daudi na Goliati, Sauli mwenyewe ashajilinganisha na Goliati, akaona kabisa kwamba hili jamaa mimi siliwezi. Na kama siliwezi ngoja nijifiche. Alipokuja Daudi sasa, Sauli anaanza kumchukua Daudi anamweka hapa, anachukua na Goliati anamweka hapa. Sasa anamuonyesha Daudi, wacha nikuonyeshe mtu ambaye nataka kupigana naye ni mtu wa namna gani. Sikia vile Sauli anamwambia Daudi.
Huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye. Maana wewe u kijana tu.
Wewe ni mdogo.
Na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Unasikia anavyolinganishwa? Anaambiwa wewe ni mdogo tu, lakini huyu jamaa tangu ujana wake anapigana vita. Wewe si lolote si chochote. Endelea.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake.
Ndio. Sasa subiri. Hapa mtaanza kusema mbona Daudi na yeye anatumia historia? Nitakuonyesha kitu fulani hapa kwenye huu mstari. Soma.
Na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi.
Ndio.
Mimi hutoka, nikamfuata nikampiga.
Hiyo ni historia hiyo.
Nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga na kumuua.
Ndio.
36.
Endelea.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Na huyo Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Sasa sikiliza niwasomee hapa. Niwasomee hichi Kiswahili kinasema hivi. Mimi humfuata na kumshambulia nikamwokoa mwanakondoo kinywani mwake, kama simba au dubu akimshambulia. Mimi humshika ndevu zake nikamwangusha na kumua. 36. Mimi mtumishi wako nimekwisha ua simba wengi na dubu wengi. Sasa hata yule Mfilisti asiyetahiriwa, maana yangu iko hapa na mantiki iko hapa, nasema hivi, sasa nilifanyaga huko historia, lakini hata sasa yale nilifanya kwa dubu na simba, hata sasa nimewambia hivi, usiishi kwenye historia nzuri. Daudi anamuelezea Sauli historia yake ya zamani, na anamwambia hiyo historia ya zamani haina kitu cha kufanya. Mimi nataka nikuonyeshe leo. Na bahati nzuri kule nyuma enzi zake, kale kamsemo ka enzi zake, hakuna aliyemshuhudia, hakuna aliyemuona. Na wanaotuambiaga enzi zetu, wengine sisi hata tujazaliwa, unatuambia enzi zetu. Hatukuona wakati tunafanya huduma, tunataka ufanye sasa ili tukufanyaje? Tuone. Daudi anamwambia hivi Sauli, nimewahi fanya mambo mengi historia yangu. Si umejaribu kunilinganisha mimi na Mfilisti? Na umesema historia ya Mfilisti, na mimi wacha nikupe historia yangu. Tulinganishe hizo historia, lakini achana na habari ya historia. Sasa namtaka huyu Mfilisti. Mungu anafanya kazi na watu ambao hawaishi kwenye historia. Mungu wetu anaishi. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Daudi, kuna kitu ambacho nataka tumalizie sasa hapa. Daudi amekataa na wapendwa, kiukweli sana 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 sana, yako matatizo kwenye maisha yetu.
Ukichagua ujilinganishe nayo hautoboi. Ziko shida kwenye maisha yetu, tukichagua tusimame tujilinganishe nazo hatufiki mbali. Ziko changamoto ambazo unaweza ukapitia, ukisimama ujilinganishe nazo huwezi. Yako maono ambayo unayaona, tukikulinganisha nayo wewe binafsi kimwili hauwezi. Daudi yeye mwenyewe binafsi moyoni mwake anajua kabisa kwamba mimi huyu jamaa simuwezi. Anajua kabisa. Na nitakuonyesha kwa nini Daudi anasema hivi. Daudi anajua kabisa kwamba mimi Goliati kupigana naye siwezi. Nikijilinganisha mimi na Goliati siwezi. Usijilinganishe na changamoto yoyote. Soma mstari wa 40. 40 nasemaje?
40, neno la Mungu linasema, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti.
Ndio. Kwanza ninapenda jinsi ambavyo Daudi anajiandaa na hii vita. Mmesikia hizo silaha ambazo anaokota? Ameokota fimbo, akaokota na mawe, alafu akaviweka kwenye mkoba. Na maandiko, wapendwa, maneno mengi kwenye maandiko huwa yanabeba maana kubwa sana. Ukisoma maandiko pale anasema hivi, naye akachukua akaviweka kwenye mkoba kwa sababu ni wake. Unajua kwa nini unasema kwa sababu ni wake? Hapa nyuma amepewa silaha za vita na Sauli zikamshinda kwa sababu sio. Mara nyingi vita za kiroho, pigana ile silaha uko nayo. Sawa sawa, eh? Pigana ile silaha uko nayo. Una adui anapenda sana kututoa kwenye uwanja wa vita. Anapenda kututoa kwenye uwanja wa vita. Sisi silaha zetu tunajua ni maombi na neno. Lakini adui akija kupigana na sisi anatulazimisha tukatafute silaha zingine ambazo sio zetu. Daudi akakusanya fimbo, akakusanya mawe, akaweka kwenye mkoba wake. Endelea, anasemaje?
41.
Aha.
Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia.
Ndio.
Na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
Aha.
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau.
Yaani Daudi ni kadogo kiasi kwamba mpaka Mfilisti anatafuta kako wapi. Maandiko anasema kwamba akaangaza huku na huku ili amuone nani anakuja kupigana na mimi. Akamdharau kwa sababu aliona ni kamtu kadogo sana.
Kwa kuwa ni kijana tu mwekundu.
Aha. Hiyo ni 40 na ngapi?
42.
Aha.
Tena ana sura nzuri.
Sikiliza, kwenye Kizungu anasema hivi, hiyo 42. Anasema, and when he got a good look at David, he was filled with scorn for him because he was just a nice, good looking boy, handsome boy. Daudi hakuwa tu kijana, lakini alikuwa ni kijana ambaye ni kijana mzuri, ni handsome boy. Wapendwa, ma handsome boy wanaendaga vitani?
Hapana.
Vita ni za watu wagumu. Vita vijana, ma handsome, vita haziwahusu. Vita ni za watu wagumu. Goliati alitegemea kwamba nitaletewa lijitu ambalo lina sura imekatwakatwa, ina makovu mengi ya vita. Lakini anafika anasema kwamba alikuwa ni kijana kenye ngozi nyeupe tu, imesema alikuwa mwekundu. Lakini pia anasema kwamba alikuwa sio tu mwekundu, alikuwa ni kijana ambaye ana muonekano mzuri. Upate muda wa kuwa na muonekano mzuri na upate muda wa kwenda kupigana vitani. Hivyo vitu haviingiliani. Hayo mambo hayatembei pamoja. Kwa hiyo akamdharau nani? Daudi. Tuendelee kusoma.
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia?
Aha. Na kiukweli, subiri, Philbert, subiri. Wewe umeokota fimbo, umeokota na mawe. Hizo ni silaha za kwenda kupigana na mbwa. Yeye amezoea kupigana vita na mapanga na mikuki na sime. Anashangaa leo nimeinuliwa kama mtu ambaye anakuja kupigana mimi na fimbo na mawe. Hadi Goliathi anashtuka, anamwambia, hivi sasa unadhani mimi ni mbwa? Sikia kejeli yake, anamwambiaje Daudi? Anamwambia,
Hata umenijia kwa fimbo?
Aha.
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miguu yake.
Ndio.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
Aha. Ndio.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga.
Sasa Daudi amegundua kabisa ili jamaa linatisha, na mimi peke yangu huyu jamaa sina uwezo wa kupigana naye. Kiukweli kabisa sina uwezo wa kupigana naye.
Na Mfilisti ashajinadi, ameongea sana, sasa ni zamu ya Daudi. Daudi naye anamwambia, wale ambao mnaonaga boxing, kabla wapigane huwaga wanatunishiana kwanza misuli. Wanatishiana tishiana sana. Sasa Goliati ashamaliza ya kwake, ameongea. Sasa ni zamu ya Daudi. Na ndio tunakwenda kumalizia hapa. Ninarudia hivi, usijingalishe wewe na matatizo yako. Usijilinganishe wewe na shida ambayo unapitia. Usijilinganishe wewe na huduma ambayo unataka kufanya. Angalia kile ambacho Daudi anafanya hapa. Hii ndio njia rahisi sana kutoka sehemu ambako tulipo. Daudi anamwambiaje?
Wewe unanijia mimi na upanga,
Wewe 45 anamwambia wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki,
na fumo, na mkuki, bali mimi ninakujia wewe
bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyowatukana.
Mungu wa majeshi ya Israeli ulio. Sasa sikiliza. Nataka niseme kitu hapa kwenye Biblia ya Kiingereza alafu nitakwambia nini ambacho Kiswahili natunyima kitu kidogo sana. Nasema hivi, and David answered, you are coming against me with the sword, spear and javelin, but I come against you in the name. Najua ni Kiingereza lakini ni rahisi sana. Wakisema jamani, wakisema in wanamaanisha ndani ya. Sawa eh? Wakisema in maana yake ni ndani ya. Sasa Daudi anamwambia hivi Goliati, unanijia na kila kitu lakini mimi siji mimi. Mimi naingia ndani ya nini? Ya jina la Bwana wa majeshi. Ina maana Daudi ukimtoa ndani ya jina la Bwana wa majeshi sio kitu, ni wa kawaida mno. Ni mtu wa kawaida mno. Lakini Daudi aligundua kabisa kwamba mimi sipasi kujilinganisha na Mfilisti, nitakachofanya ni mimi niingie ndani ya jina la Bwana wa majeshi na nimfuate Mfilisti. Kinachomuua Mfilisti sio fimbo wala mawe, ni kuwa ndani ya jina la Bwana wa majeshi. Hakuna vita utashinda ukiwa nje ya jina la Bwana wa majeshi. Wapendwa, niwaambieni tena kwa mara ya mwisho, tunamaliza. Hakuna vita utashinda kama utakuwa nje ya jina la Bwana wa majeshi. Hakuna changamoto utashinda kama utakuwa nje. Unajua tunaposema kwamba ninakemea katika jina la Yesu Kristo, kuna wakati hatujui maana yake. Kuna wakati huwa tumaanishi, lakini ukiona kwamba unasimama na unakemea mapepo yanaondoka, sio kwa sababu ni wewe umeweka mkono, ni kwa sababu wewe umeingia ndani ya jina. Ukiingia ndani ya jina unakuwa na uwezo na nguvu ya kipekee. Ukiwa ndani ya jina una uwezo wa kutamka. Sikia, Yesu anawaambia hivi wanafunzi wake wanasema hivi, tumeenda kule na tumeombea na watu na mapepo yametoka. Yesu anawaambia hivi, msijisifu kwa sababu mapepo yametoka na yanawatii, lakini mjisifu kwa sababu jina limeandikwa wapi? Mbinguni. Yesu anajua kabisa kwamba kilichofanya mapepo kule yaondoke ni nini? Ni kwa sababu mmeenda kwa nini? Wapendwa, kinachotoa mapepo ni mamlaka ya jina. Kinachofungua watu vifungo ni mamlaka ya nini? Ya jina. Na Mfilisti hakuelewa nini ambacho Daudi anasema. Hakuelewa kabisa. Unajua kesi, Daudi alijua hii kesi sio yangu. Na ndio maana ukisikia Daudi amemchonganisha Goliath na Mungu vizuri sana. Anamwambia hivi, mimi wewe unanijia kwa upanga na fumo na kila kitu, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi uliyemtukana. Unasikia hiyo kesi anavyomchonganisha Goliath? Anaambia sio mimi ulionitukana, sio wale wamejificha, lakini ninakujia kwa jina la yule uliyofanyaje? Uliyemtukana. Hello. Vita ikiwa kali sana, wewe ingia ndani ya jina la nani? Philbert, tumalizie huo msali alafu tuombe.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu,
Bwana atakuua mkononi mwangu. Aha.
nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani.
Aha. Aha. Anayesema hivyo ni nani?
Daudi.
Anasema hivyo kwa sababu gani? Yumo ndani ya nini? Yumo ndani ya jina la Bwana wa majeshi.
Wa nchi na mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Aha. Aha. Ili dunia nzima wajue yuko Mungu katika Israel. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Tunapozungumza habari za ukuu wa Mungu kwenye maisha yetu, tunaweza tukasema kuanzia asubuhi, usiku na tukaendelea kusema zaidi na zaidi. Lakini ni haja ya moyo wangu sisi Wakristo tuwe mabarozi wakubwa sana wa neema ya Mungu. Tuwe mabarozi wakubwa sana wa baraka za Mungu. Mara nyingi sana tumekuwa tukihubiria watu, tukifundisha watu, Tukienda huko mtaani kushuhudia watu, lakini watu wakiangalia maisha yetu hawamuoni huyu Mungu ambaye tunamtumikia. Unasema kwa Yesu kuna raha na watu waikuona unanuka shida. Unasema kwa Yesu baraka ni tele, lakini watu waikuangalia hufanani na hizo baraka tele. Shida nyingi zinaanzia huku. Tumekamatwa na mahistoria, tumeshikwa na habari ya kujilinganisha na watu wengine. Baraka za Bwana zipo nyingi, ziko tele. Inataka tu tuwe na uwezo wa kujikwamua kwanza. Sisi tunajikawiza sana, tunachelewa sana. Nataka kwa ufupi sasa tuende tuombe. Kila mtu, sitakwambia uombe nini. Nataka wewe tu useme na Mungu kile ambacho unasikia Bwana amesema na wewe kwa kile ambacho ametufundisha mchana wa leo. Tusimame. Simama tu pale ulipo. Ongea na Bwana, nataka uzungumze na Mungu. Angalia ni eneo gani ambalo umeshikiliwa na umebaki wa kawaida kila siku. Umetamani kila mwaka unapokuja unamwambia Bwana, nataka huu mwaka unifanyie hiki na hiki, lakini hakuna kinachobadilika. Ni kwa sababu kuna maeneo ambako umeshikwa. Unasikia kabisa kuna historia fulani ya familia yenu imekukamatilia. Kuna historia fulani ya nyuma ya maisha yako imekukamatilia. Ukiangalia kuna namna fulani ambavyo unavunjika moyo kwa sababu kila siku unajilinganisha na watu wengine. Yes, tuimbe kidogo wimbo wa kuabudu, alafu kanisa lote tutaenda mbele za Mungu tumwambie. Ninajua kila mmoja wetu hapa ana jambo la kumwambia Mungu juu ya maisha yake. Iko hatua unatamani kupiga kwenye maisha yako. Kuna sehemu unataka Bwana akufikishe. Kuna mahali ambako unahisi umekwama, kila siku uko pale pale. Kila mwaka ukianza unaandika mahitaji yako, unaleta yaombewe, lakini haujawahi kutoka hapo. Kila siku ni hapo hapo. Lakini nataka nikwambie siri ni moja. Ziko roho za mahistoria. Ziko roho ambazo zimekamatilia maisha yetu. Ziko roho ambazo zinataka tujilinganisha na watu wengine. Ziko roho ambazo zinatamani sisi tufanane na watu wengine. Wewe hauwezi fanana na mtu mwingine. Yes. Tumwabudu Mungu alafu tena mbele za Mungu tuombe. Yes.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe, oh.